Mtazamaji wa Truth Media, leo tumeingia mtaani ili kuweza kuzungumza masuala mazima ya kimichezo, na moja kwa moja nimeenda maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam na nakutana hapa na mdau wa sports na naenda moja kwa moja kuzungumza naye. Mambo vipi?
Ase mambo fresh kama kawa.
Sawa. Ala, vipi?
Ase Mungu anasaidia tunapambana.
Wewe ni shabiki
Mimi mshabiki wa Simba kindaki ndaki, yani Simba ni ya kwangu.
Simba.
Sije.
Leo Simba anakipiga na ASEC Mimosas vipi? Simba atatoboa kweli? Na muda huo ASEC Mimosas anaongoza kundi akiwa na alama 10.
Hapo kweli hapo ni tuombe tu Mungu mwenyewe. Maana kwa Simba ya sasa hivi mpira walionao kujihakikishia 100% kwamba tutachukua ushindi, ase ni pagumu sana. Hawachezi mpira wale wa kusema tushinde tuibebe Simba, yani Simba kama Simba. Hawachezi mpira huo.
Kwa hiyo unaamini kwamba leo hawatatoboa dhidi ya ASEC Mimosas?
Ase hapo labda watoe draw.
Watoe draw. Huoni?
Wanaweza wakatoa draw ila sio Simba kuwafunga wale jamaa.
Kwa nini umesema kwamba hamtowafunga wakati umeshasema kwamba tayari Simba hawana ushirikiano? Maana yake kuna kingine ambacho kitafanya Simba wanani watoe sare ama wafungwe huu mchezo, kwa sababu umesema wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba.
Yaani Simba ni ya kwangu, yani naipenda vibaya mno. Ila Simba mpira unaocheza sasa hivi ni mzito sana, tofauti yani. Kama wanacheza kama watoto wa shule.
Tukizungumzia kwa upande wa Chama tunaona juzi kati hapa kananili juzi kati hapa kanani, yani alisimamishwa ama alituhumiwa kwa kuwa na utovu wa nidhamu, lakini mechi mbili zilizopita kafanya vizuri. Huu mchezo huoni kwamba anaweza kufanya vizuri, ingawa umesema kwamba Simba kwa sasa wapo vizuri?
Upande wa Chama hadi kuwa hivi hadi wanasema hana nidhamu hana nini, nahisi kuna tatizo ndani ya timu humo humo kwenye uongozi wa Simba. Humo humo kuna tatizo hadi linafanya Chama ashindwe kucheza vizuri au kusababisha Chama aanze kucheza kama hivyo anavyocheza. Unajua Chama sasa hivi anacheza mpira so kama ule wa mwanzo. Chama alikuwa anacheza mpira yani dakika mbili huko golini, dakika mbili huko golini, ameinua shabiki wa Simba hivyo tunainuka. Lakini sasa hivi yani Chama anaenda golini kwa shida yani mpaka amue yeye kama yeye.
Kwa hiyo msimamo wako unabaki pale pale kwamba leo Simba achomoki dhidi ya ASEC Mimosas.
Ase achomoki.
Kweli?
Achomoki.
Unaambia nini watazamaji wa Truth Media kuhusiana na mchezo wa leo ambao Simba anaenda kukipiga dhidi ya ASEC Mimosas, na muda Simba yupo ugenini?
Yaani hapo tuende tu kumuomba Mungu tutoe angalau draw.
Draw tu inawatosha.
Tutoe angalau draw. Tutoe draw kidogo unyama.
Shukrani. Shukrani sana.
Haina noma ase.
Na bado nipo maeneo ya Sinza madukani, na hao wote unaona hapa ni mashabiki wa Simba Sports Club, na Simba anaenda kukiminya dhidi ya ASEC Mimosas. Moja kwa moja anaenda kuzungumza nao, nao wataweza kutoa maoni yao kuhusiana na mchezo wa leo. Mambo vipi?
Mambo safi kama kawa,
Kama kawa. Wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki.
yani sana sana sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua John Muse.
Sasa Joshua, leo Simba anaenda kukipiga dhidi ya ASEC Mimosas. Vipi? Simba ana uwezo wa kutoboa dhidi ya ASEC Mimosas wakati wa ASEC Mimosas ndio anaongoza kundi akiwa na alama 10.
Simba kushinda sio kama kaanza leo, miaka yote anashinda, anapiga bao matatu au manne na Simba anashinda ndo. Yani ndo alivyo, mnyama ndo alivyo. Achague hapa Dar es Salaam au wapi, yeye ndo yuko hivyo.
Kwa upande wa striker mnamkosa Onana vipi? Onana ameonyesha kiwango kizuri kabisa hasa akiwa katika klabu ya Simba. Na Simba walisafiri hawana Onana. Kwako hili unalizungumzieje?
Hii ni kawaida, alikuwa hayupo, kuna wachezaji wengine, sio yeye, kuna wachezaji wengi. Na wafahamu ni wachezaji kina Chama, kina Miquissone, ni wengi ambao wachezaji.
Chama walikuwa wengi walikuwa wanasema kwamba ana utovu wa nidhamu, hadi wengine wakasema kwamba kiwango chake ameshuka, lakini mechi hizi mbili zilizopita amefanya vyema zaidi. Mchezo wa leo anaweza kuonyesha kiwango kile kile alichoonyesha kwenye michezo miwili iliyopita.
Ni kweli kimfumo umeniuliza na kujibu, Chama alifanya sivyo, alikuwa haendani na nidhamu na mpira ilivyo. Kaulizwa makosa yake, alisimamishwa kwa muda, ameona, kaomba msamaha mwenyewe. Kwa hiyo anaendelea na mchezo kama kawaida. Kwa hiyo yuko vizuri, naendelea na kucheza jinsi ilivyo.
Kwa hiyo naamini leo kabisa Simba anaenda kutoboa dhidi ya ASEC Mimosas.
Ya, ni uhakika.
Ni uhakika Simba ni chama kubwa, na pale Simba akitoka mtu anaingia mtu.
Kweli?
Akitoka kitu kinaingia kitu. Kwa maana hiyo mchezo wetu wa leo ni muhimu.
Tunaendelea.
Huu mchezo ni muhimu. Yaani huu Simba angalii ugenini, angalii nyumbani.
Huko sisi tunafuata pointi 3 muhimu. Yaani tukachukua pointi zetu 3.
Kwa ndio zile wanasema kwamba Simba iwe ndani, iwe nje, ni kipigo.
Iwe nje. Ni kipigo pale pale yani.
Ni kweli kabisa kipigo.
Ah, si hatubahatishi, hatuna shughuli mbovu.
Hatuna shughuli mbovu kabisa.
Sisi hatuna shughuli mbovu. Yaani sisi hata mtoto akiota jino tu, tunafanya balaa.
Kabisa.
Kwa mnaamini kikosi kilichoenda leo kinafanya mauaji?
Uhakika, yani uhakika, yani uhakika.
Ni kikubwa sana.
Yaani kikosi chetu mimi sina swali na kikosi changu.
Yeah.
Na kiamini na wanawakubali.
Lakini tukumbuke kwamba Simba na nili ASEC Mimosas ndo anaongoza akiwa na alama 10, Simba na alama 5.
Ah, hiyo haijalishi.
Haijalishi hiyo, haijalishi. Simba ni mnyama mkali.
Hiyo sisi haitusumbui.
Yeah.
Hiyo sisi haitusumbui hata kidogo.
Haiwasumbui kabisa.
Kabisa kabisa.
Hata kidogo yani.
Kwa upande wa mashabiki mmejipanga vilivyo.
Tumejipanga vilivyo yani.
Kwa hata kikosi kilichoenda mna imani nacho.
Kabisa. Yaani uhakika, yani si hapa mbona leo tunalala, yani leo miguu juu. Yaani leo uhakika.
Sisi hapa Simba hapa Mawela Vatikani hapa. Sisi tupo Mawela Vatikani leo tunakesha kuhakikisha tunapata alama 3 muhimu.
Muhimu basi.
Na Chama iko vizuri. Chama amekuja moto wake umewaka. Sisi tuna imani na klabu yetu. Klabu yetu iko vizuri, ila tunachoomba wachawi waache kutuletea uchawi.
Kwani mchawi nani tena?
Wenyewe wanajijua, wenyewe wanajijua wachawi, wenyewe
Tunatamani
Tuache na Simba yetu bwana.
wanajijua. Watu wache na timu yetu, kila mtu aangalie pointi zake.
Eti huyu kasema kuna uchawi. Nyewe mnaamini mchawi ni nani katika timu?
Uchawi ni hao ambao unawafahamu na wewe, hutaki na wewe kukubaliana na hiyo, lakini unajulikanisha.
Wapi hapo? Mimi siwajui.
Majirani zetu ambao wapo tunajua majirani zetu.
Basi mwataja hata tuwajue sasa.
Hao wachawi wetu wa Yanga ndo wachawi wetu, hivyo hivyo, ndo wachawi wetu.
Yanga. Kweli Yanga mchawi?
Yao yani ni maneno hata kwa Ikanga yamo. Sisi tunaenda kufanya nani vituko huko.
Kwa wenyewe mnaenda kuua kabisa.
Tunaenda kuwa kabisa.
Na mnamtaja mchawi ni Simba, ni Yanga na anawafanya hadi nyewe mnafeli.
Cheza mechi zetu tunamjua anacheza sana mechi zetu huyo.
Ni hilo hilo.
Anachezea mechi zenu.
Anacheza sana na safari ameumia. Simba ni timu kubwa, tunamwambia kabisa akae pembeni. Kama amezoea kwa hao ambao na wachezaji wao wanawasaidia afu wanatupia majini.
Yaani leo
Sisi hatutupi majini. Sisi tunacheza mpira uwanjani
kabisa.
Mnacheza boli lenyewe.
kabisa.
Kabisa.
Mnasema kwamba leo mnaenda kushinda, alafu tufahamu mnaweza mkapanga kikosi kimepangwa kwamba hichi kikosi leo ni cha mauaji kinaenda kufanya mambo. Alafu baada ya kwenda kufanya mauaji chenyewe ndicho kinafeli, alafu wachezaji nani timu inapoteza. Imagine mkapoteza ushindi, nyie mtachukua hatua gani kama mashabiki?
Hayo maneno yako wewe. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunaenda kucheza, sisi tunataka ushindi.
Kweli.
Tufeli kivipi? Tumeenda kufanya kazi, tumeenda kucheza tupate point, tusonge mbele. Tuna pointi 5, tukicheza tuna pointi 8.
Tunajua hata point nani timu kubwa unakuta zinapoteza.
Mbona
Arsenal wanaweza kapigwa na West Ham, unaona?
okay, Manchester mwaka jana mwezi wa 11 akapigwa bao 6-3. Hajui kucheza mpira ule pale.
Anajua kucheza.
Kila kitu mpangilio, kila sisi tunawapiga ndio hivyo.
Ikitokea wamewapiga na ASEC Mimosas ni wakubwa.
Ni wakubwa kwani wanafunga kwani nani Manchester wadogo wale? Ile nayo Simba ni timu sio jana ya miaka yote. Sisi miaka yote huwa tunatoka. Yanga ndo kaanza mwaka huu anataka kutoka jinsi ilivyo. Sisi si baba zao. Sisi ndo babu zao. Ndio iko hivyo.
Kwako wewe.
Ah, mimi bwana mimi sina swali. Yaani mimi nawaamini tu vijana wangu leo. Nimekaa hapa mpaka nataka niwasubiri niwaangalie leo nione kenge anavyozana mamba.
Yeah.
Kwa ukiona saa 4 ili kigonga tu nta tunakuona kwenye banda.
Ah, uhakika, yani mapema silali leo.
Sisi tunawaomba tu washabiki wengine waje wajae Mawela hapa. Hapa waje Mawela, kuna TV 4 hapa, amani tu.
Flati kubwa za kibabe, kila mtu anaona.
Flati kubwa za kibabe, tuje tujae tuangalie timu yetu ya Simba inafanya nini.
Basi.
Kuna nani, kuna jambo umeniambia kwamba Yanga ndo wachawi wa Simba. Alafu tujue kwamba wanapaka bleach kesho, kuna mauaji wanaenda kuyafanya vipi huko? Wanaweza kufanya mauaji?
Waangalie hizo bleach zao wanazoweka tu, maana huu ni mpira bwana.
Wapake blichi, wapake piko, watajiri wao wenyewe.
Wale ndugu zetu sisi tunaonea huruma. Sasa hivi hawana timu yoyote. Hawana timu.
Pacome kafanya vizuri mechi nyingi zilizopita hasa kimataifa.
Sisi tumekwambia sasa hivi Simba kutoka hajaanza leo. Miaka yote yatoka. Mwaka juzi waliishia pale nani hapo Mwanza hapo walipigwa na Waganda tu basi.
Sisi ni kawaida yetu.
Sisi kawaida yetu sisi yani Simba yani ni timu kubwa, si kama imeanza jana. Hayo ni maneno tu, hata kwa Ikanga yamo. Kwa hiyo sisi tunaenda kushinda, kwenda kuwafunga pale. Kwa hiyo hatujawahi kuwafunga wale. Tushawahi kuwafunga. Kwa hiyo kwa ni nini? Sisi tunaenda kufanya vituko huko.
Lakini malengo yenu nyie kama klabu mnatamani mbaki pale pale robo au mpande hata mfike nusu?
Tuna mpango tu, yani mpango yetu tunataka tupande, tupite pale tufike hata kwenye nusu, tunataka tusonge mbele, sio tuwe robo.
Pasua. Huko robo tushapita.
Ah, huko robo sasa tupafikirie, sisi tunafikiria mbele.
Sisi tunafikiria mbele.
Takriban misimu minne mmekalia hapo hapo robo eti.
Ndio hivyo, safari hii Mungu anaweza akatujalia tukasonga mbele.
Ila tumejua tumekosea wapi, tumejipanga. Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa leo mkiwafunga mnakuwa na 8, mnakuwa na hatihati kwamba sisi sasa tunapita.
Ah, uhakika.
Kweli?
Uhakika.
Kama kawaida.
Shukrani sana.
Tunashukuru, tupo pamoja. Tuombeane uzima, tupo pamoja.
Neno moja kwa watazamaji wa Truth Media. Utoe neno moja kwa watazamaji wa Truth Media.
Media, kwa hiyo tunawashukuru wamefika hapa, tumezungumza nao na siku nyingine watupitie tena tuwaelezee kama jinsi walivyotuuliza hivyo. Chama lenu ni kubwa, yani nani, chama lenu nyinyi wenyewe ni kubwa, kwa hiyo tunataka na sisi liendelee, watu wengine wafahamu.
Shukrani sana.
Tupo pamoja.
Mtazamaji wa Truth Media, tumefika hapa Sinza, umeweza kusikia mashabiki mbalimbali wakiweza kuzungumza kuhusiana na mechi ya leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas. Na hapa nipo na shabiki wa Yanga. Yeye anakuambia ni yani yeye na Yanga imekaa hapa na naenda kumhoji kuhusiana na mechi ya leo, Simba anaenda kukipiga dhidi ya ASEC Mimosas. Vipi? Simba atatoboa au hatatoboa? Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasani.
Hasani.
Ndio.
Leo Simba anakipiga dhidi ya ASEC Mimosas. Vipi? Simba anatoboa kwa mpira wa leo?
Mimi namwombea atoboe.
Atoboe. Kwa nini unamwombea atoboe wakati wewe ni tunajua kwamba Simba na Yanga huwa yani wanapishana fulani hivi?
Ni kweli Simba na Yanga ni watani wa jadi. Sawa. Lakini kwa wakati kama huu tunawakilisha taifa letu. Kwa hiyo lazima tuwape support.
Lazima mwapatie support. Kuna baadhi ya wachezaji hawajaitwa akiwemo Onana pia hajaonekana katika kikosi. Vipi? Na Onana ameonyesha kiwango kizuri kabisa katika klabu ya Simba. Kumkosa Onana, wana uwezo wa kunaniwa kupata mabao ama wana uwezo wa kupoteza ama kutoa sare?
Ndio maana timu ina wachezaji 11 na kikosi kinapangwa na kocha. Kwa hiyo waliochaguliwa ni chaguo la kocha na yeye ndo anaona mazoezini. Kwa hiyo inawezekana kaona Onana hawezi kufiti kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo kachagua kikosi ambacho kinamridhisha.
Kuhusiana na issue ya Chama, Chama kazungumziwa sana yani kwamba ni mtovu wa nidhamu, kiwango chake kimeshuka, lakini hizi mechi mbili zilizopita kaonyesha kiwango kizuri. Vipi leo anaweza akaonyesha kiwango hicho hicho ama anaweza akashuka chini zaidi?
Naamini hilo, anaweza akaonyesha kiwango kizuri.
Anaweza akaonyesha kiwango kizuri. Lakini katika pita pita zangu nimekutana na shabiki mmoja akasema kwamba eti Yanga ndiye anawaloga Simba. Eti kuna ukweli?
Ya, sina uhakika sana. Mimi naamini mpira ni mazoezi, jitihada. Sawa. Uchawi hauaminiki. Na wewe unajua serikali haitambui uchawi.
Uchawi haupo kabisa kwenye mpira. Kweli serikali haitambui, lakini nimekutana na mshabiki wa Simba anasema kwamba eti nyie Yanga ndio mnawaloga hadi anaishia robo finali.
Ndio akili yake. Uwezo wa kufikiri umefikia hapo.
Lakini unaona kupita nani kuingia nusu finali ama finali au ataishia hapa hapa robo. Na sasa hivi bado hapo makundi anaweza katoboa akiingia robo nani akaendelea.
Inategemea na maandalizi yao walivyojiandaa, lakini Mungu atasaidia
Kwa leo kabisa naamini kwamba leo Simba wanapita. Wananani wanawafunga ASEC Mimosas.
na uhakika.
Kwa upande wa Yanga, kesho Yanga naye yupo mzigoni dhidi ya CR Belouizdad.
Yeah.
Anatoboa na kesho ndo siku yenyewe Pacome Day. Vipi anatoboa?
Yaani wewe ukikumbuka Novemba 5 basi huwezi kuongea katika kubabaisha kuhusu Yanga eh? Kwa hiyo Yanga uhakika wa kushinda upo tu.
Kwa Yanga sio mbabaishaji yani.
Upo.
Anayekuja mbele anapigwa.
Upo. Uhakika wa kushinda Yanga.
Basi.
Yanga unapozungumzia Yanga maana yake unazungumzia ndio timu kubwa Tanzania kwa kipindi hiki. Kwa hiyo sasa Yanga ni uhakika.
Kwa kesho ana uhakika kabisa wa kutoboa.
Ni uhakika.
Mbona hujapaka bleach na huko kesho ni Pacome Day?
Sasa kesho ni Pacome Day, lakini kupaka bleach ni maamuzi ya mtu.
Sasa hayo ndio mapenzi ya timu sasa. Unampenda mchezaji unapaka la lili bleach.
Sasa mimi sio mimi simpendi mchezaji, naipenda timu ya Yanga.
Unapenda timu. Lakini si ikaonyesha kiwango kizuri, inabidi wewe msupport kwa kupiga bleach.
Ndio maana hata ukiangalia pale kwenye kikosi cha Yanga utakuta kocha hajapaka bleach, Aucho hajapaka.
Hadi tuna
Kwa hiyo ile ni hobi ya mtu unavyoamua tu.
Kwa ile ni imani ya mtu kwamba nipake ama nisipake, lakini unakuta
Ni mtu lakini kuamini kwamba uwezo wa mchezaji wangu upo, naamini atacheza, ataonesha kiwango, lakini sio lazima nipake bleach.
kwa hivi kwa nini Pacome anaonyesha kiwango kizuri kimataifa lakini kitaifa penyewe haonyeshi mabao mengi kama anaofunga kimataifa?
Kama unafuatilia mechi za Yanga utagundua Pacome ni mchezaji anayeamua matokeo.
Kwa yeye
Kwa maana hiyo uwezo anao tu.
anatoa mchango ili wengine wafunge.
Uwezo anao, binafsi yuko fit. Mimi naamini kesho atapiga.
Kwa hiyo unaamini kwamba leo Simba anatoboa na kesho Yanga naye anatoboa.
Mimi naiombea Simba. Kwa leo naiombea Simba.
Leo namwambia Simba, alafu kesho Yanga.
Kwa kesho Yanga.
Shukrani sana.
Lakini tukija ligi ya ndani basi Na uhakika Simba ni mnyonge wangu.
Kwa ligi ya ndani Simba mnyonge, alafu kimataifa
Mnyonge kwangu. Kule tunawakilisha taifa. Kwa hiyo lazima uangalie. Alafu unavyocheza Simba anavyocheza ligi ya ndani tofauti na anavyocheza ligi ya nje, kwa sababu kule pia wachezaji wa huku tunajuana, Simba na Yanga wachezaji ni wale wale, lakini kule wewe hujui.
Imagine ikatokea leo Yanga na Simba wakafika fainali afu wakakutana, nini kitakachotokea hapo?
Hapo ndio itakuwa vizuri.
Kwa hapo
Cha kwanza tutakuwa na advantage ya kutengeneza hela. Cha pili itakuwa ni historia kwamba dabi inapigwa nje ya Tanzania. Umeona? Cha tatu nafikiri hata mashabiki wenyewe wa Tanzania watakuwa na furaha.
Au sio? Neno moja kwa mashabiki wa Simba na Yanga kuhusiana
Mimi nachoambia mashabiki wa Simba wasiamini uchawi. Kila kitu ni jitihada na mipango mizuri na maandalizi Uchawi wasiamini, kwa sababu hata tutoe mfano, hata katika harakati ya kutafuta maisha, ukiwa naamini sana uchawi, utashangaa unaishia kuamini uchawi tu, lakini hufanikiwi, maana unaamini uchawi.
na mikakati. Shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Truth Media, ndio hivyo umeweza kuwasikiliza mashabiki wa Simba na Yanga wameweza kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa leo unaochezwa kati ya Simba Sport Club dhidi ya ASEC Mimosas, na kesho ni Young Africans dhidi ya RC Belouizdad. Na umeweza kuwasikia wameweza kuzungumza vyema kabisa, wameweza kutoa maoni yao na mchango wao kuhusiana na mechi hizi ambazo zinaenda kupigwa leo na kesho. Na leo Simba Sports Club anacheza na CR Belouizdad majira kumradhi, Simba Sports Club anacheza na ASEC Mimosas majira ya saa 4 kamili, na kesho Yanga anakipiga dhidi ya CR Belouizdad majira ya saa 1 kamili za jioni. Mimi ni Warioba Daniel, ukiniita Uncle Solo hujakosea. Tukutane wakati mwingine. See you again.